Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi muda wetu umekwenda, ni saa 12 sasa. Nitumie fursa hii kwa kifupi kabisa kumleta kwenu mchungaji na Daktari Baraka Mganda. Asubuhi nilisema kwamba hatasema chochote, na kweli pastor amekuwa mwaminifu kabisa, hakunyanyua mdomo wake kabisa. Hata kuna wakati aliitwa kuomba akasema, ulishanikataza nisiseme chochote, na nimekuwa mwaminifu. Kwa hiyo huu ndio muda sasa tunamkaribisha Pastor Baraka Mganda, atakuja kusema nasi. Lakini kwa kifupi, Pastor na Daktari Baraka Mganda ni Mtanzania mwenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wale wa Tanzania ambao wanaishi wapi? Marekani. Kwa hiyo ni mwenzetu, ni Mtanzania, ndio maana hata ngozi yake unaiona kabisa ni ngozi ya Kitanzania, japo lafuzi yake imeshaanza kubadilika badilika. Kikaa naye hapo utaanza kuona kabisa kuna baadhi ya maneno ya Kiswahili yanaanza kumpiga chenga, lakini ni mwenzetu kabisa. Pastor Baraka Mganda ni kiongozi mwenye maono. Amelitumikia kanisa hili kwa muda mrefu sana. Zaidi ya miaka 40 ya utumishi wake ameitumia katika kanisa hili, hasa katika idara pendwa. Idara gani? Idara ya vijana. Yaani Tanzania hii ukitafuta icon ya idara ya vijana hauwezi kuacha kumtaja Pastor Baraka Mganda. Na Pastor Baraka Mganda amekuwa inspiration kwa vijana, amekuwa akiwatia moyo, na passion yake mara kwa mara imekuwa kuwaona vijana wakiwa wanafanikiwa na kuwatia moyo vijana na kuhakikisha wanafanya vizuri, hasa katika changamoto za ujana ambazo zinawakabili. Kwa hiyo Pastor Baraka Mganda alipata digrii yake ya kwanza katika chuo kikuu kinaitwa Solusi kule Zimbabwe, Bulawayo. Ndiko akapata digrii yake ya kwanza katika chuo chetu kule Zimbabwe. Lakini baada ya hapo alipata digrii yake ya pili pamoja na ya tatu, doctorate, katika chuo kikuu cha Andrews University kule nchini Marekani. Kwa hiyo digrii yake ya kwanza na ya pili na ya tatu zote amezipatia huko mbele. Ameendelea kulitumikia kanisa hili katika ngazi zote za kanisa. Katika ngazi mbalimbali za kanisa yeye pastor ameshatumika. Na ametumika katika conference field kipindi hicho ikiwa inaitwa Tanzania General Field, TGF. Kabla hata ma conference haya bado hajani, Tanzania nzima ilikuwa na field moja inaitwa TGF, Tanzania General Field. Miaka 70 huko pastor alikuwa ameshaanza kazi kipindi hicho huko Morogoro. Baada ya hapo akaenda katika ngazi ya union, akaenda ngazi ya division, yote hii akipitia idara ya vijana. Alikuwa anapewa idara mbalimbali, mara za ministerial na zingine, lakini idara yake ambayo imekuwa famous sana ni idara hii ya vijana. Na amefanya kazi kule division. Kipindi hicho division haikuwa hapa Nairobi, ilikuwa kule Zimbabwe kwa muda wa miaka 10. Baada ya hapo akaenda General Conference akiwa youth director, amefanya kule kwa zaidi ya miaka 5 akiwa General Conference, akiongoza idara ya vijana ulimwengu mzima. Mnasemaje kwa ajili ya Mganda? Amekuwa ni Mtanzania kwa kweli ambaye Mungu amembariki kwa namna ya pekee sana. Na kwa kweli katika Watanzania ambao tunajivunia nao, ambao wameenda katika ngazi za juu kabisa, ni pamoja na mchungaji na Daktari Baraka Mganda.
Baada ya utumishi wake kule General Conference zaidi ya miaka 15, akastaafu katika utumishi huo, lakini bado akaendelea kuwa Vice Chancellor katika chuo cha Washington kule Marekani. Kwa hiyo baada ya kutoka GC akaendelea kuwa hapo katika chuo kikuu hicho kwa miaka mingi, na mwaka tu juzi ndo akastaafu katika nafasi hiyo. Na currently kwa sasa yeye bado ni mshauri, lakini tunaita visiting lecturers ambao wanaendelea kutoa huduma ya kufundisha katika vyuo vyetu. Kuna chuo chetu kinaitwa AUA kiko hapo Nairobi, bado yeye ni wale visiting lecturers ambaye anaendelea kutoa huduma katika chuo chetu pale AUA, lakini bado na vyuo kule Marekani wanaendelea kumtumia. Kuna chuo kinaitwa Inter-American Theological Seminary ambayo kiko katika ile division ya Inter-American Division SETAI, bado yeye wanaita visiting professor, na bado ameendelea kulitumikia kanisa katika sehemu mbalimbali, na ameandika vitabu vingi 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 ambavyo vitabu hivyo vimelenga idara ya vijana. Na moja ya kitabu chake ambacho kimekamilika hivi karibuni kinaitwa Gifted for Youth Ministry. Ni kitabu powerful ambacho kimeendelea kubadilisha maisha ya maelfu na vijana wengi katika ulimwengu mzima. Kwa hiyo kwa kifupi, Dr. Muganda yeye ni mtu wa vijana na mtu anayependa watu, na ni mtu ambaye amefanya kampeni nyingi sana, mikutano mikubwa ya hadhara. Ukiingia YouTube, na mimi pastor ni mdau wako sana, mara nyingi naingia YouTube, una search mahubiri ya Baraka Mganda. Kuna powerful sermon ambazo ziko kule zimeendelea kubariki maelfu na mamilioni ya watu. Na hapa kuna wanafunzi wake aliyowafundisha Pastor Baraka Muganda, lakini na wengine wamesha staafu. Yaani ni wanafunzi wake amewafundisha shuleni kipindi hicho, lakini sasa hivi wamesha staafu. Kwa hiyo usimuone hivi mzee wetu, pamoja na unavyomuona, lakini ni mzee powerful ambaye Mungu amembariki. Kila wakati anaonekana tu yeye ni kijana, lakini ni mzee mwenye umri tu wa kutosha. Lakini Daktari Muganda anaipenda sana familia yake. Jana tu alivyokuja hapa, akawa anatuambia da, tarehe zangu za kurudi ni kama zimeikosea, na birthday yake ambayo ni tarehe 16 August anatakiwa amesharudi. Kwa hiyo sasa ana ugomvi na familia, ile tiketi yake inabidi ibadilishwe kwa sababu anaenda kutimiza miaka ya kutosha na alitamani kuwa na familia yake. Kwa hiyo hii ikatuonyesha kwamba ni mtu ambaye anajali familia na Mungu amembariki kuwa na wasichana warembo watatu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mume amemuoa mama anayeitwa Anne Martin, na Mungu amewabariki katika familia yao kuwa na watoto warembo watatu. Wa kwanza anaitwa Diana, mwingine anaitwa Tanya na mwingine anaitwa Anita. Na ili ujue mzee umri umeenda, usimwone hivyo, ana wajukuu wanne. Mjukuu wa kwanza anaitwa Diana Anna, mwingine anaitwa Angelina, mwingine anaitwa Baraka na mwingine anaitwa Donatella. Kwa hiyo usimuone hivi, ni mzee aliyoshiba miaka, ana watoto na ana wajukuu wa kutosha. Mungu amembariki sana Pastor Baraka Mganda kuwa mnenaji wetu wa makambi ya Ipagala kwa mwaka 2026. Wangapi wanamkaribisha Pastor na Daktari Baraka Mganda? Pastor, karibu sana, uweze angalau sasa kusema, angalau kuongea machache na kuwasalimu watu wa Mungu na kutamka official inauguration ya kambi letu la Ipagala kwa 2026. Karibu sana Pastor.
Hiyo introduction ni kali hiyo. Wow. Sijui kama mke wangu anaiangalia. Huwa anatania mke wangu, namwambia wewe hujui wewe, napotembea huko mimi sio mwenzako. Na mimi nijaribu hapa. Makambi mtaa wa Ipagala. Hapana, mmechoka. Sasa mkichoka na mimi nitachoka. Makambi mtaa wa Ipagala. Amina, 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 amina. Mimi ni wasalimu pia kama mnavyosalimu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Vijana ni washukuru sana, msisahau kuwashukuru vijana. Mmefanya leo kazi nzuri sana. Mwape vijana amina kubwa. Na hata wazazi, nilikuwa naona wazazi wengine hapo walikuwa wanainua mabega juu kabisa. Wanaona huyo ni mtoto wangu huyo. Ndio faida ya vyama hivi katika kanisa la Wasabato. Hawa watoto mliowaona leo hawa hawataacha kanisa la Wasabato. Hata wakianguka, wakienda wanalewa, wanavuta sigara, wanaenda kufanya madhambi yoyote, watarudi nyumbani, kwa sababu tumeshawaharibu tayari hawa. Tumewafundisha juu ya Yesu, tumewafundisha upendo wa Yesu, tumewafundisha Biblia. Tazama walipokuwa wakikariri hapa mambo ya maua. Mimi nashangaa, ninyi wazee hapa tukiwauliza kukariri fungu moja tu mnashindwa. Hivi vitoto hapa vinakariri tu, hata kanako sita, kana sita, alafu kija kana kwenda mbele kabisa. Kwa hiyo kama ninavyosema, idara ya vijana ndiyo maisha yangu, ndiyo uhai wangu. Yeah, ninawapenda sana vijana na Mungu awabariki, Mungu awabariki. Nitasema machache tu, tuna juma zima, kila siku nitakuwa natoa mahubiri haya mawili. Kwa hiyo leo sitahubiri. Sasa zimekwenda, nataka mrudi nyumbani, mtayarishe mioyo yenu. Wengine labda mmenunua na magauni mapya. Yapasheni vizuri. Ili kesho tuwe na makambi mazuri. Nachotaka kusema ni hivi. Kwanza nimefurahia neno kuu la makambi katika union zote mbili mwaka huu linalosema nitakwenda nikimsubiri Yesu Kristo. Jana nilipokuwa airport Dar es Salaam nikisubiri ndege kuja huku, ikachelewa nusu saa, ikachelewa saa moja, ikachelewa sijui saa moja na nusu. Nikakaa kwa vile viti vya chuma nikisubiri. Nimetulia, ninaangalia kwenye ubao ndege ya Dodoma inaondoka saa ngapi. Nimesubiri, nimeketi, niko kimya. Lakini ninyi tumechagua hili neno, nitakwenda nikimsubiri Yesu. Kanisa la Wasabato tunaposema kumsubiri Yesu, maana yake sio kusubiri ndege ama SGR. Unaketi kitini, unachungulia, unarudi kitini, unachungulia, unarudi kitini. Hapana. Kanisa la Wasabato tunaposema nitakwenda nikimsubiri Yesu, maana yake ni kuchapa kazi. Wengine wanafikiri kusubiri ni kuja tu na kuimba kwenye kwaya basi.
Kusubiri maana yake ni kuchapa kazi. Sisi wa Sabato tuna tumaini la baraka, tunaliangalia. Ndio sababu fungu letu kuu linasema tazama juu. Unapotazama juu, maana yake ni kwamba Yesu anarudi tena, na karibu anarudi, na anaporudi tunataka twende na watu wengi. Ndio tunasema nitakwenda nikisubiri, nikimsubiri Yesu, tuseme nitakwenda nikichapa kazi. Kwa hiyo mahubiri yangu yote juma hili yatakuwa ya kutuchemsha, kututia nguvu, sio mahubiri ya kuchekesha. Wengine unajua wanachekesha, alafu unasikia washiriki wanasema, yule mhubiri nampenda nini? Anachekesha. Aha. Tunamsubiri Yesu, tutachekesha watu. Tutachekesha watu. We are serious, we are in a serious business. Nitakwenda. Kwa hiyo tutajifunza mambo mengi, madarasa ambayo yamewekwa, vikundi mbalimbali, yote yatakuwa yakitusaidia kujitayarisha kwenda tukichapa kazi. Kwa hiyo tunaposema tukisubiri, tusifikiri tutasubiri kama tunavyosubiri ndege ama SGR ama mabasi. Unaketi kitini tu unatulia. Hapana, unachapa kazi. Kanisa la Wasabato sio sanamu. Sisi tunachapa kazi, tunafanya kazi, tunaleta watu kanisani. Kwa hiyo mimi nataka kuwatakieni kila la heri. Lisheni mioyo yenu, leteni na marafiki. Leteni marafiki. Waambieni njooni msikilize kwaya, njooni msikilize mafundisho, tuna mafundisho mbalimbali na watafurahi, watafurahi. Ndio maana yake nitakwenda nikimsubiri Yesu, nitakwenda na rafiki. Leta watu, walete watu. Kwa hiyo kwa maneno hayo machache, kama nilivyosema, sitahubiri, nawatia tu nguvu. Nataka kutangaza kwamba sasa kambi la Ipagala limefunguliwa kirasmi. Sasa ni kambi, sasa tunanuka kambi tu, ni kambi tu. Mkuliachi chikulia ndigwa na kambi tu. Najua Dodoma iko kwa moyo wangu. Hapa ndio nilipatia mchumba wangu. Nilipigiwa picha kwenye studio moja hapa kwenye jumba, ilikuwa studio moja karibu na jumba la sinema, lilikuwepo moja pale mjini, labda lishabomolewa sijui. Nikapiga picha, nikamtumia huyo msichana anaitwa Ana huyo. Alipoona akasema nimekufa. Na mpaka sasa ninayo, huwa namuonyesha sema, unaona baby, unaona nimechakaa lakini unaniona, akasema mhm. Kwa hiyo Dodoma ni special kwangu. Ndipo nilianza kujua kuchumbisha mchumba hapa hapa. Nilijua kuandika barua kwa mchumba hapa hapa. Wengine hamjui hata kuandika barua. Okay. Kwa hiyo sasa ni kambi linaanza. Kwa hiyo nitawaombea, alafu wazee wa kanisa mtasema mtakayosema. Sisi kesho tunaanza makambi kwa nguvu na kwa spidi kali. Join on time, tunawatoa pia on time. Mnakuja kwa muda sawa sawa na sisi tunawaachia kwa muda sawa sawa. Simameni tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, tumeombea hili kambi kwa miezi. Tumeomba kwamba Roho wako Mtakatifu aje ashuke hapa Ipagala kanisa hili, tuone miujiza ikitokea katika maisha yetu, tuone utukufu wako ukitokea katika maisha yetu. Lete watu wako waje wasikilize neno lako. Wale ambao kidogo wamechoka na mambo ya kiroho, uwalete juma hili. Wapatie ndoto za kuwasumbua, wasumbue katika mawazo yao, wasumbue hata waote ndoto za kuwaleta katika kambi hili. Tunaomba Mungu hili kambi liweze kuwa la pekee, lisiwe kambi kama kambi jingine, liweze kambi ambalo litatukumbusha kwamba sasa kurudi kwake Kristo mara ya pili kuko karibu zaidi na zaidi kuliko zama zote. Ndio sababu tunataka kwenda, tunataka kuchapa kazi tukisubiri. Mungu wetu, bariki wasemaji wote, wahubiri wote, wanaotoa mafundisho, wazee wa kanisa wote, timu yote ya kutayarisha haya makambi ili yaweze kuleta utukufu wako. Bariki washiriki, bariki vijana, bariki watoto, bariki wazee. Hili kambi Mungu sasa tunalikabidhi mikononi mwako. Asante Bwana Yesu kwa kutupatia mwaka wote mzima, na sasa tunakuja kusherekea huo mwaka ambao umetubariki katika kila jambo. Tunaondoka sasa kwenda kupumzika mpaka kesho asubuhi. Nenda nasi na uturudishe kesho. Tunaomba katika jina lake Yesu Kristo, amina. Amen. Mungu awabariki.
Jamani, mnasemaje kwa Daktari Baraka Muganda? Mnasemaje kwa Daktari Baraka Muganda?